Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza linatarajia kufanya harambee tarehe 30 Julai mwaka 2022 katika uwanja wa Nyamagana kwa lengo la kukusanya zaidi ya BILLION 2 za kujenga vituo vya afya katika wilaya zote za Mwanza. Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke amesema kuwa zoezi la ujenzi wa vituo hivyo lilianza Novemba 14 mwaka 2021 kutokana na upungufu wa vituo vya afya katika wilaya hizo.
Watanzania wote bila kujali dini zao na kabila zao, rangi zao na maeneo yanayotokea, kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tumefikia siku ile tuliyoikuwa tunaisubiria, nayo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 2022, kwa shughuli maalum ya kujitoa na kujitolea michango yetu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 7 katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tunaomba tuwaalike Watanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2022 katika viwanja vya Nyamagana katikati ya mji wa Mwanza kwa lengo la kuja kuchangia vituo hivyo. Na nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, naomba niwafahamishe kwamba tunapokea sio pesa tu. Katika harambee hii tunapokea mchanga, tunapokea kokoto, tunapokea nondo, tunapokea saruji, tunapokea chochote kile ambacho kinaingia kwenye ujenzi, almuhimu kiwe katika ubora unaotakiwa, tunapokea. Na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihiriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri amekubali kuhudhuria na amethibitisha kuhudhuria. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wana Mwanza, tujitokeze tarehe 29 saa 3 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Mwanza kumpokea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Atawasili Mwanza na ataswali Ijumaa na wana Mwanza. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba tujitokeze mabarabarani, tujitokeze na wengine tuelekee airport kwa ajili ya kumpokea, na yuko tayari kuwaongoza wana Mwanza, Waislamu na wasiokuwa Waislamu pale katika viwanja vya Nyamagana. Lakini pia kwa taarifa tulizonazo, baadhi ya mashekhe wa mikoa wamethibitisha kuhudhuria.
Katika Uislamu kuna kitu tunaambiwa, waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, kwamba muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukomo wa kuabudu ni pale ambapo kifo chako kinakuijia. Nachowaambia wana Nyamagana na Waislamu na watu wa dini zote, zoezi hili lisikome. Kukoma kwake ni mpaka tukamilishe. Ama kama Mwenyezi Mungu amekadiria tusifike katika kukamilisha tukafa, basi uwe ndio mwisho wa kuchangia jambo hili. Na kuhamasisheni tarehe 30 kwa ujumla tuhudhurie katika uwanja wa Nyamagana kulisogeza taifa mbele na kuweza kupushi Uislamu kama ulivyotufundisha na kutuagiza.